Tumempata nani? Kuna jamaa anaitwa Black Pengo. Huyu ni comedian ambaye alipanda kwenye ile show ya Churchill Show, alafu akapewa zawadi kibao sana. Maisha yake nyuma yalikuwa kama anasikitisha hivi. Alafu washikaji kama wakaamua kumbless. So leo tumekuja kuangalia sehemu yake mwanzo ambayo alikuwa anaishi kabla ya kuja perform kwenye Churchill Show. Twende tukamuone Black Pengo alipokuwa anaishi. Hii ndo mitaa yake kama unavyoona, tulikuwa tunapita Ola City Matopeni, na hapa ndipo mshikaji alipokuwa yeye anaishi. Papi, inakuwaje?
Ah, yo, papi ni ash.
Wagwan.
Yo, nikisema papi unasema ash. Papi.
Hi.
Papi.
Hi.
Ash papi my boy.
Inakuwaje mameni?
Yo, welcome man.
Ah.
Really?
Geto la Muni bana.
Yeah man, here is my ghetto.
Wanasema geto la Muni wasee. Decoration kali sana. Hivi vitu ukutana nani anachoraga hivi?
Ah, nina maina wangu naitwa Kid Rapper.
Kid Rapper.
Kid 16.
Ndio mnamuitaga aje achore nini?
Yeah, ni mchoraji mmoja hapa yenyewe hajamaliza market tuligombana ikaishia hapo.
Mgombana nini tena?
Alinizingua manake alinizingua, afu mimi sipendi mambo ya kiwaki. Kabidi nimwahirishe tu akaishia hapo hapo. Hapa itakiwa ije town, kule si kijijini. Kule ni kijijini kule, na ile kule ni ndege yetu ile tulikuwa tumepanda ile. Yaani hizi ni dream ambayo nilikuwa nimeipanga toka before. Alafu huku ndo inakuja kumalizia town, market tunatoka kijijini tunakuja mjini. Na ndege ile kule. Sasa ile ndege itakiwa ije kushuka kwenye ghorofa moja huku. Ndo akawa amezingua ni gani, nikamwambia achana na.
Kwa hiyo hii ni story ya maisha kwamba tunatoka kijijini tunaenda town, ambaye siku na muda ulikuwa hujui kabisa.
Yeah. Yeah man. Yeah man, nilikuwa sijui sema ilikuwa ipo kichwani tu yenyewe.
Vipi hiyo image hapo sasa hivi imeshakuja kwenye maisha yako?
Ah, navyoona hivi. Asi nishafika. Naiona kabisa hii hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Sasa kwa mfano ndo na ile picha ingekuwa imekamilika. Ingekuwa imekamilika maana huko ni town. So unacheki kuanzia hapo ni magorofa. Kuanzia hapo ni magorofa. Sasa magorofa yalikuwa yanakuja paka huko.
Yo.
Kwa hiyo yani ni dream ambazo zipo kichwani. Unajua mawazo yanakuwa real. Mawazo cha kwanza ndo yanakuwa real.
Energy.
Yeah man.
Sasa kwenye hili ghetto hapo umekaa muda gani?
Hapa nina mwaka mmoja na miezi kama mitatu hivi. Na mwaka mmoja na miezi kama miwili. Yeah. Yeah.
Mwaka mmoja na miezi kama miwili.
Yeah.
Mlikuwa mnaishi wangapi sasa huko ndani?
Hapa ghetto niko mwenyewe. Niko mwenyewe ghetto kwangu.
Money alone.
Man alone man. Make nikasema niishi mwenyewe. Nilikuwa nataka niishigi na paka. Sema paka wa kizungu. Nilimleta nikamweka hapo akawa ameishiishi, lakini akaona hamna hata sufuria hata moja.
Paka wa kizungu.
Paka wa kizungu hamna hata sufuria moja. Kwa hiyo sijui alipitia dirishani au alipitia wapi. Nilikuta tu nakuta chumba kipo empty.
Sasa nimeingia hapa ghetto, nimeangalia sijaona hata sufuria wala jiko la gesi. Tulikuwa tunakulaje sasa?
Ase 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 ase. Hapa ndani hamna chumvi, hamna kijiko. Kwa hiyo mimi nachokifanyaga na majirani zangu sometimes wanakuaga na yeye. Nikienda kwa jirani kipo tunaishi. Done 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 nakuwa hash papi. Kwa hiyo yani ase
So ilikuwa ni donation ndo.
ni donation, ni papi liash, watu tunaishi.
Sasa wewe na Ankali Msosa mna ball sana, mnatembea sehemu moja.
Yeah.
Nilitegemea kusikia kwenye story kwamba labda mlikuwa mnaishi kwenye hili ghetto moja au vipi, au ilikuwaje hamjaishi na Msosa ghetto moja?
Msosa ni jirani yangu. Kwa sababu yeye ukitoka tu hapo chumba cha ulipoingilia hapo chumba cha kwanza ndo cha kwake na mimi ndo niko hapa. Kwa hiyo yani Msosa ni mtu ambaye tunakutana anytime anytime. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunapishana. Yani yupo yupo, nipo nipo, yani hivyo. Kwa hiyo ndo maana muda mwingi tunakuwa wote, na ndo maana tumeweza kufanya hii kitu kwa sababu ni ushirikiano wa pamoja.
Yupo karibu, nipo karibu, hamna haja ya kumtafuta kwa kule huku. Yaani hicho hapo nahisi kimechangia sana man.
Yo man, wakati sasa ndo unadondoka chuga ile kubum kubang. Wa kwanza kupokea alikuwa nani?
Ya kwanza alikuwa ni brother yangu man.
Mm.
Yeah, brother yangu anaitwa Pasco.
Anakaa wapi? Mm.
Anaitwa Pasco. Anakaa chini hapo.
Mm.
Hapo ulipokuja nikasema niko kwa chini hapo. Anakaa kwa chini hapo. Sema ni my blood man. Yeah, ni brother yangu.
Mm. Sasa story na Ankali Msosa ilikuwaje mkakutana?
Msosa alikuwa ana comedy 255.
Mhm.
Alikuwa kwanza anarusha comedy.
Mm.
Yeah. Kipindi mimi nimefika, nikakutana na jamaa wangu anaitwa John Mtata, akasema, maki John Mtata nishai kuja kwanza before.
Mm. Mm.
Tukawa tunafanya sana mazoezi ya kuimba. Kwa hiyo alikuwa ananielewa. Nilivyorudi tena nikamkuta. Kwa hiyo nilivyomkuta akanambia, oh, kuna Clayton Curtis Msosa ana comedy show.
Mm.
Ana comedy show, kwa hiyo unaweza kupata platform ya kuwa una perform.
Mm.
Nikamwambia papi Liash, tukawa tumeenda hapo Scarlet Steak House pale.
Mm.
Ilikuwa inafanyika kila Jumatatu na mpaka sasa hivi inafanyika kila Jumatatu. Kwa hiyo tumeanza kuanzia kwenye Arusha Comedy.
Mm.
Napanda stejini na perform. Clayton akasema wewe unaweza, unaimba. Lakini sasa mimi sina connection ya kwenye muziki.
Mm.
Mimi sina connection ya kwenye muziki, mimi na connection ya kwenye comedy. So kama una believe this head, join kwenye comedy, alafu utaona Mungu atafanya papili yake. Kwa sababu mimi ni mwenye nilivyomwangalia Msosa Clayton, ase mimi mwenyewe sina macho pia.
Mm.
Mwenye macho haambiwi tazama.
Mm.
Mwenye macho haambiwi tazama. Kwa hiyo niliona kabisa Msosa, that is genius man. Akasema ukibelieve hichi kitu unaweza kupata kitu. Nikabelieve, ikaenda comedy Arusha Comedy mpaka akabadilisha jina ikawa Comedy 255 mpaka na Comedy 255 ile kule.
Mm. Ndio umekuweka hapo to the sky mawinguni.
Yeah man, yeah man.
Sasa ni story gani ambayo hapa ghetto ishawahi kutokea hadi ukaona ni jaa kuja kulala hapa ghetto?
Ase viwiziwizi vya kiwakiwaki.
Mm.
Make nilichaji simu pale hivi.
Uliibiwa? Mm.
Nimechomeka zangu tu simu chaji, nimetoka nimeenda kuchukua chigeni gani kwa shola hapo.
Mm.
Nimerudi, hasa bora hata angechukua simu.
Mm.
Nimechukua simu, akachukua chaji
Mm.
na kebo ilikuwa inaanza kufunguliwa.
Wamekwenda kuiba na kebo sasa.
Hadi kebo ilikuwa inaanza nikasema oya, hiyo kitu ndio imenifanya mpaka sasa hivi yenyewe.
Mm.
Naingia ingia tu ila silali tena.
Sasa kuna kitu kimoja hivi, wakati unapanda siku ile stejini pale, kuna watu kule backstage walikuwa wanasema huyu mshikaji anawezaje kuishi mtaani? Hamna pira au nini, muonekano wako haujai kukukosti kwenye kitu chochote?
Muonekano wangu unanikosi sana.
Mm.
Muonekano wangu unanikosi kwa sababu kabla ya kuwa na huu muonekano nilikuwa nishafikiria.
Mm.
Nilikuwa nishajua itakuwa vipi, nitachukiwa na wengi.
Mm. Mm.
Lakini the way ukiishi person, kutokana hata na muonekano wako, lakini moyoni mwako ukiishi wewe, hawezi kukujaji kwa mengi.
Mm.
Watakuwa tu wanakuogopa, lakini moyoni mwako
Mm.
asio ni wewe. Kwa sababu mimi nishaikosa lift usiku afu sina nauli, alafu niko mbali.
Mm.
Nikamsimamisha Toyo. Toyo alivyosimama nasogea man, hiyo kibati aliacha vumbi. Fu, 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 fu. Nikasema sina shida mimi, basi tu wenyewe.
Mm.
Yani ni muonekano ambao nimeuchagua, lakini ni changamoto pia. Kwa sababu kila mtu ananiweka kwenye fungu lake analotaka.
Mm. Mm.
Mwenyewe ananiweka kwenye ujambazi, mwenyewe ananiweka kwenye wizi, mwenyewe ananiweka kwenye ukabaji, mwenyewe ananiweka kwenye ubakaji. Yani the way utakaponiweka, lakini mimi najua siko huko na kuniweka.
Mm. Haujafikiria labda kusema sasa hizi rasta mimi natoa?
Hiyo kitu hapana.
Mm.
Hiyo kitu hapana man. Hapana, kwa sababu
Mm.
mimi ni Rasta.
Imani kabisa.
Yaani imani kabisa ikogo hapa. Maana nilianza na imani na mpaka sasa hivi kadri siku zinapozidi kuwa, imani inazidi kupanda every day.
Mm. Nyama hutumii.
Yeah. Nyama sasa. Nyama nishaanza kutumia.
Mm.
Nishaanza kuacha kutumia.
Ila sasa ngoja kwanza kichele.
Haya. Sasa story yako moja ambayo natamani kujua.
Yo.
Ulisema siku ile kidogo pale kwenye Churchill Show kuhusiana na kung'oka ya meno yako mbele. Ilikuwaje kwa mtu ambaye hakufanikiwa kuangalia ile show?
Meno bana, meno alitoka.
Mm.
Kutokaji wa meno nilikuwa nimechangamsha kwanza kichwa kidogo kipo moto.
Mm. Mm.
Hapo nilikuwa na chorongo. Mimi ndo yule mtu ambaye nilikuwa nikienda mahali nikiwa nalamba.
Mm.
Yaani hata mtu awe vipi ananiambia nimeelewa vipi Black twende kwa. Anaweza kuninyanyua akaniweka kwenye chorongo.
Mm.
Ila nikishafika kwenye hiyo chorongo babako. Sasa sina kiwasho Tanzania ni wajuzi sijawahi kuwakaka.
Mm.
Sasa kwa ile kitu ikajifanya nikajiaminisha, hiyo siku nimelipuka tena man.
Mm.
Kaja chorongo yangu kenda kukutana hata sijui niligonga nigongaje. Sijui hata nilipataje pataje ile ajali. Ila hata meno sijui niliyatema au niliyameza.
Mm.
Maka hata pale chini sikuyaona, pale chini sikuyaona man.
Mm.
Tumboni yani sielewi. Si hayapo chini hayapo yani yenyewe.
Tumboni hayapo, chini hayapo.
Sema nikabadi.
But for the rest is history.
Nikabadi. Alikuja jamaa wangu anaitwa Sulesh.
Mm.
Yeye ndo aligundua mimi sina meno.
Wewe ulikuwa hujui sasa.
Nilikuwa sijui man, kichwa kipo gani? Yaani nilikuwa na madaka. Huku usoni uniangalie vizuri.
Mm.
Nilipokuwa. Akasema, wewe mbona una mapengo? Nilikuwa naitwa Black Silver.
Mm.
Sasa yeye sasa ndo alianzisha. Black. Sasa sio hajamalizia Black Silver. Black, mbona una mapengo?
Mm.
Mimi siwazi mapengo, natafuta kwanza mikono iko vizuri, miguu iko vizuri. Huku sasa ni gani?
Mm.
Changamoto. Sasa si nikakuta moja hamna yenyewe change. Change moja hamna chali yangu.
Mm.
Sasa ndo nikaa nawaza mbona natema mate na mate anatoka mengi mengi.
Mm.
Nikasema meno hamna. Sasa huyu jamaa wangu anacheka. Anacheka kinyama sana, nikamwambia huyu anacheka ndo meno. Yaani nikimwambia huku chenye change moja haipo. Si ndo atafia hata hapa hapa. Ikabidi nikaushe chali yangu.
Mm.
Ikaja kurudi baada ya wiki moja nikasema nilipiga kelele hiyo siku niko bafuni chali yangu.
Mm.
Imerudi.
Mzigo ulikuwa hauendi.
Change. Change moja yani kwenye zile change.
Mm.
Change moja sasa ndo ilienda kuzurura, ndo nilijua kama
Parachichi moja alipo.
yo ma, change moja ndo iliondoka ikaenda kuzurura. Imekaa wiki sasa sijui inaendaga kwenye maini, sijui inaendaga kwenye figo.
Ukasema watoto basi.
Watoto basi nimuuliza hadi dokta, dokta vipi? Ukiona change ndogo inakuaje? Kibaki change moja yani inakuaje watoto unapata?
Mm.
Akasema hapa ni changamoto. Kwa niliishi kwa stress kiasi kwamba sikuyawaza meno.
Mm.
Mimi nawaza tu ile change yangu. Haya meno yapogo tu bana.
Mm.
Meno 32 yametoka mawili na nusu.
Mm.
Nimebaki na 29 na nusu, nawaza nini? Haya tu.
Mm.
Bana.
Ila change.
Change chali yangu, change ndo ya msingi. Ilinipa stress mpaka nikataka kufariki. Change. Ilivyorudi nikawa na amani. Na ndo mpaka kucheka nikaanza kucheka vizuri. Sikumwaza.
Kumbe mshikaji alikuwa amejichimbia tu kwa hapa chini.
Alikuwa amejichimbia tu, sasa sijui alikuwa yuko wapi mame.
Mm.
Hapo ndo nikajua kwamba kuna viungo vinaendaga kuzurura sometime.
Mm. Big time sana. Sasa tu switch kwenda kwenye maisha yako kawaida.
Yo man.
Watu wengine wanakujua Black Pengo, sijui Ash Papi na vitu kama hizo.
Yo.
Twende sasa kwenye maisha yako kawaida, kila mtu akujua ulipotoka hadi sasa hivi hapo ulipo. Hivi jina lako ambalo kwenye cheti cha kuzaliwa imeandikwa nani? Jina lako halisi?
Jina langu halisi ni Khalifa Pius Pinon.
Khalifa, Muislamu kabisa.
Yeah. Automatic.
Unatokea mkoa gani?
Kigoma.
Kigoma. Ah, imekuwaje sasa mpaka sasa hivi tumedondokea?
Yeah man. Unajua maisha yana changamoto.
Mm.
Maisha ni safari ambayo hujui unaenda unapita pita vipi? Yaani unapita kwa usafiri gani?
Mm.
Wengine wanapita kwa treni, wengine wanapita na chorongo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo yani ni safari ilinitoa Kigoma. Kigoma kwanza mimi kule nilitoka kwa changamoto.
Mm.
Dingi yangu mimi alikuwa anauza lochi ya mtaani. Nilitiana naye kwere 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 kweche mpaka akataka kuniweka ndani. Si unajua? Mimi namwambia hapa uzwi pote. Kata kichele, anasema nauza. Mazaa akasema achana naye, mwache hapa uze. Mazaa akafanya mchakato, mimi nikatoka Kigoma nikadondoka Bongo. Kwa nikapachukia KG. Kwa nikaamua zangu kuanzisha life yangu wapi?
Mm.
Bongo.
Dizen.
Bongo nikaanzisha life, nikapata na machangamoto mpaka na wife, mpaka na katoto.
Mm.
Na yeye akaleta mafekeche, nikamuona ni waki, nikaamua kumwacha, nikaamua zangu kuja Chuga kuamua kuanza maisha yangu hapo.
Kuna mzee alikuwa anataka kuuza kiwanja cha kwake, lakini sasa kwa nilikuwa namkataza.
Yeah. Yani hata kama ni cha kwake, lakini tulikuwa walikuwepo wadogo bado wadogo.
Mm.
Walikuwepo kuna madogo zetu bado wadogo. Kwa hiyo afu ni wa kike. Yaani mimi ndio kwetu wa kiume ndio wa mwisho. Alafu wanaonifuata mimi ni madogo zangu, yani ambao ni wa kike wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa sitaki wale watoto wa kike wakienda kuolewa huko wakishindwana na wachumba zao wakose mahali ya kufikia.
Mm.
Sisi hatujui kama tutakuwa maskini, lakini wewe na kwao.
Mm.
Hivi sijui na nizeti.
Nakubia.
Ni kiwanja kilikuwa kubwa, nikamwambia kata huko kote uza. Lakini hapa home city ambapo zipo hizi nyumba ambazo za kwetu ambapo tunalala hapa paache.
Mm.
Kunielewa, lakini ikabidi mimi nihamishe sasa hapa nyumba nyumbani.
Kwani kwenu mko wangapi na wewe ni mtoto wa ngapi?
Kwetu tupo wengi. Mimi ni mtoto wa tatu.
Mm.
Ila kwetu tupo 8.
Nane.
Yeah.
Timu ya mpira kabisa.
Hapo bado midfield tu.
Na wanawake wangapi alafu boys wangapi?
Wanawake wapo watano.
Mm.
Wanawake wapo watano ni mapiskali ambao moto.
Mm. Kwa hiyo brother ndo ukaona wewe ndo brother kwenye familia.
Mimi ndo wa mwisho wa kiume. Kuna bla zangu wakati na bla zangu pia wa kwanza.
Kwa hiyo wewe dogo ndo ukawa unamzuia baba asiuze kiwanja.
Mimi dogo ndo namuona kama dingi mbona anakoroga bana. Naona mbona kama dingi ana maki kote ni kikubwa, kata huko kote uza.
Mm.
Usiuze kote bana, hii asili yetu.
Mm.
Na nakwambia kuna siku nitaenda kupanunua pale.
Nakubali.
I'm telling you lili pale.
Mm.
Kuna siku pale alipopauza nitapanunua.
Narudisha mali yako.
Yeye nitairudisha kwa sababu mimi si ndo nilikuwa kiherehere.
Mm.
Wakataka kuniweka hadi ndani.
Mm.
Nitapanunua siku moja tu, amini.
Nakubali. Sasa elimu yako ilikuwaje?
Elimu yangu bana. Kwenye elimu hapo ni changamoto.
Mm.
Elimu yangu mimi nimeisha form 1
Kidato cha kwanza.
cha kwanza from new. Alafu hiyo from new yenyewe nimeingia mwezi wa 3, mwezi wa 6 nikaacha shule.
Shule gani?
Ilikuwa Mwandige Secondary School.
Kigoma kwa sasa.
Kigoma hiyo. Mwandige Secondary School. Yaani nimeingia mwezi wa 3, washaanza huku English course.
Mm.
Kuanzia mwezi wa kwanza washaanza English course mpaka mwezi wa 3.
Mm.
Mimi nimeingia zangu mwezi wa 3, mwezi wa 6 nikatema na school.
Shida ilikuwa nini?
Shida mamanzi.
Mm.
Mimi ni mgonjwa sana wa mamanzi chali yangu.
Mm.
Maana nilikuwa sisomi. Kuna wanafunzi wengine wanakukatisha masomo.
Kwa hiyo Lava Boy nini?
Yeah, man, nilikuwa na boy mmoja huyo. Maana mpaka kuna time alikuwa asipokuja huyo mwanafunzi, mimi nasema naumwa macho, naumwa macho, na macho anatoka machozi kweli.
Mm.
Naumwa macho, teacher asema haya nenda nyumbani ma.
Sasa ikawaje aliacha shule na ukaamua ku left au?
Yani tulipokuwa tunaelekea sasa. Tulipokuwa tunaelekea mimi ningechukua hizo 30 tu maana.
Mm.
Yaani nisingeacha shule. Basi mimi ningechukua 30. Maana kwenye kujizuia kwenye sekta hii siwezi.
Mm.
Ndio.
Okay, big time. Sasa tuswitch hadi kwenye sanaa yako sasa.
Ndio.
Tuachane na mambo ya personal. Papili pamoja na Black Pengo.
People ndo wanakutambua hivyo. Hiyo ndio jina lako kabisa halisi kwenye sanaa unatumia.
Kwenye sanaa ni Black Pengo. Ndio maana nakwambia kabla ya kuwa Black Pengo, kwenye sanaa nilikuwa natumia Black Silver.
Okay.
Yani Black Silver. Hii hapa hadi tattoo nilichora Black Silver. Sema ndio hivyo, black black hatuonekani ni gani? Black Silver. Kwa hiyo ilipokuja kutoka meno wakatoa ile silver wakaweka pengo. Kwa hiyo ikaja kuwa Black Pengo. Yaani nataka niwaambie kwamba jina langu Black Silver lita come back again, kwa sababu plani ya hii meno lazima tuweke silver. Tunaweka meno basi, tunaweka kicheko. Kwa nini tuweke kicheko kilichotoka? Tunaweka kicheko chenye decoration. Tuna decoration cheko. Kwa hiyo lazima tuweke hapa unyade unyade fulani hata ni inakuwa hapa pile.
Nakubali. Sasa kwenye familia yenu kuna mtoto mmoja alikuwa anafanya sanaa au wewe ndo wa pekee?
Yo man. Yaani kwenye familia yetu naweza kusema wote ni waimbaji. Kasoro mablaza wangu.
Hadi Dingi.
Kasoro mablaza. Lakini hawa wadogo zangu kuanzia ananifuata mpaka wa mwisho wanagusa man. Wanagusa, na kuna siku nitakuja na bendi ya familia ya wadogo zangu. Kuna siku moja tu nitafanya hash papi moja. Yaani hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye kichwa changu. Kwa hiyo unaona vina round, vina round na vinatokea.
Hadi Dingi alikuwa anapiga hizo mbanga.
Dingi alikuwa mwalimu wa kanisa, mchungaji.
Mchungaji.
Ase. Babangu mimi alikuwa Mkristo. Na ni Mkristo, yani babu yangu mchungaji kabisa, wale walioitoa Ukristo down wakaupeleka kule. Ndo mahasla, yani babu yangu ni wale magwiji, wale ma legend. Na mimi nimekulia kwenye hizo mambo, lakini baadaye nikaja kuona ngoja ni change bana, nikaamua kubadili dini. Yeah man.
Kwa hiyo baba mchungaji, watoto marapa, wengine ni makomedia.
Yeah man. Yeah man.
Hazingui kuhusu hilo.
Kwenye kuzingua hapo mimi niliamua kuchagua maisha yangu kwa sababu hamna mtu hata mmoja kwenye familia yangu ambao anataka mimi nifanye hichi kitu ambacho nachokifanya. Yeah, mpaka nishagombana na ndugu zangu karibia wote. Yani karibia wote. Yani wote. Kwa sababu mimi nilifuata njia yangu. Nilifuata njia yangu lakini wakaniona mimi napotea njia. But kwenye kufuata njia yako kuna wengi utawapoteza. Kuna marafiki zako baadhi utawapoteza. Kwenye njia yako utatengeneza marafiki wako. Kwenye njia yako utatengeneza company mpya. Kwa hiyo mimi nikaamini kwenye njia yangu na njia yangu njia imekuwa imetoboa.
Nakubali sana.
Yeah.
Sasa safari yako ya sanaa ilianzia wapi au kitu gani cha kwanza ulianza kufanya kwenye sanaa ambacho kipo hadi leo?
Kitu ambacho nishafanya kwenye sanaa.
Yaani kitu cha kwanza kabisa kukutambulisha kwenye sanaa ilikuwa ni kitu gani?
Tanzania na Tanzania nzima wakanifahamu.
Sanaa yako binafsi, your artist, kuanzia siku ya kwanza umeanza kufanya. Unajua? Kwa hiyo ni kitu gani ambacho ulianza kufanya kwenye sanaa?
Muziki.
Unakumbuka kwanza kabisa ulikuwa unaitwaje?
Yeah. Nakumbuka.
Ulikuwa unaitwaje?
Gonjwa la ukimwi ni hatari sana. Hiyo ilikuwa ni skuli skuli. Walikuja yenyewe kwenye zile graduation. Sasa mwalimu Kundu alikuwa ananifuata nikaperform. Yani hiyo nilikuwa ni talent kuanzia shuleni. Kwenye Mwenge Kigoma ulitokea nikaimba ngoma moja. Nilikuja kutunzwa mpaka na mtu mzito kwenye Mwenge. Afu kipindi hicho mimi bado ni nyoka.
Kumbe mambo ya kutunzwa yameanza way back sana.
Way back man, way back. Nilitunzwaga 10,000 kipindi hiyo kwenye Mwenge. Nilitunzwa 10. Oya, sasa si ilikuwa ni mashavu. Woo, hiyo kesho yake shule. Wo, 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 wo. Niliwapiga chai hadi walimu.
Ah, nakubali sana. Sasa kwenye sanaa yako sasa, kipindi hiyo ndo unataka kuingia kwenye sanaa, nani alikuwa anakuinspire sana?
Yeah. Kwenye industry.
Industry yote.
Yani ambaye alikuwa ananiinspire sana. Bana, mimi napenda muziki mzuri. In short yani. Mimi napenda muziki mzuri. Haijalishi ameimba nani. Haijalishi ameimba nani. Mfano, mimi nataka nimtolee mfano Diamond. Diamond ngoma zake zile za mwanzo. Nenda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi, eti kizaeza, kwani mapenzi yanauma au yanaumiza, oh kizunguzungu chama mapenzi ubaya, uweza gombana na ndugu, rafiki akawa mubaya, kazi ukayo na chungu.
Kizaizai, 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 kizaizai.
Yani ni vitu ambavyo vina round up, ukivisikiliza tu yani ni feeling man, ni feeling kwa sababu ni really na mziki unatoka hapa, lakini sasa hivi ni complicated.
Kwa alikuwa Diamond.
Yule kule man, sasa hivi ni business, but mziki wenyewe ule kule aliokuwa naimba, oh, nilishagombana na mama mzazi akataka ni mwage radhi sababu yule fulani. Kwa yani mtu ambaye alikuwa ananiinspire kwanza ni Mondi, nisiseme uongo.
Simba la Masimba Dangani.
Yo, yani ni mtu ambaye nimemsikiliza kuanzia ametoka na nenda kamwambie, nimemsikiliza mpaka today. Kwa hiyo naujua mziki wake mzuri kwa mziki wake mzuri kwa hiyo mimi naupenda mziki mzuri. Naupenda mziki man. Yeah, napenda mziki. Na sio mziki tu. Mimi nafanya vyote. Kwenye movie pia mimi ni Kanumba anahitajika arudi. Kanumba anahitajika arudi. Ndo huyo mimi sasa. Sasa ndo huyo mimi. Acha nije kwenye sanaa, nije nionyeshe watu kitu.
Waambie people basi pale mimi ndo Kanumba sasa, mzimu wake umerudi.
Nakwambiaje? Nisikilize. Yule Kanumba kwenye movie ndo huyo hapa amerudi sasa. Huyu hapa amerudi Kanumba. Ngoja tuje kwenye movie tujue nini tunatakiwa tufanye. So kucompretend man. Kama ni sanaa fanya sanaa. Oya, niwaitini kwanza, nakuja hapo yenyewe, nakuja na usafiri wa chorongo. Ni mwendo wa ngiri mkia juu. Yaani ni one way.
Liwanwe.
One way. Ndo kona kona.
Nakubali sana. Sasa ulivyomtaja Kanumba amefanya nikumbuke kipindi hiyo kulikuwa kuna competition kati ya Ray na Kanumba. Hivyo hivyo kwenye game ya Bongo Flava bado pia kuna competition kubwa sana kati ya Diamond na Alikiba. Binafsi unampa nani?
Oh my God. Mimi naweza nikasema napenda mziki mzuri cha kwanza. Napenda mziki mzuri. Diamond akitoa mziki mzuri, that is best. Alikiba akitoa mziki mzuri, na appreciate. Yaani mi wote nawasikiliza na wote nawakubali kinyama, ni napenda mziki mzuri. Yaani sijui unanielewa.
Alafu wote wa Kigoma.
Alafu wote ni wa nyumbani, ni mabraza, ni gani?
Sasa chagua mmoja bana.
Asiwezi kuchagua mmoja kwa sababu nawapenda wote. Kwa hiyo unaweza kuambia mchague braza yako mmoja ukamchagua nani?
Diamond na Alikiba.
Yaani achana na Diamond na Alikiba. Kama kwenye familia yenu naambia huyu hapa mmoja anatakiwa afe, chagua mmoja kati ya abaki. Unamchagua yupi hapa?
Hapo ngumu.
Kwa hiyo yenyewe ni
Nakubali. Sasa kwenye sanaa kitu gani kingine ambacho wewe unaweza kufanya tofauti na kuimba pamoja na kuigiza hizi comedy? Kitu gani kingine unaweza kufanya kwenye production, labda marketing nini?
Hapana, hapo nitakuongopea. Bado sijajua, yani kwenye sekta hiyo sijajijua sana kwa sababu sijaingiaga kwenye hizo marketing gani, lakini mpaka sasa hivi baada ya miezi kadhaa miwili mitatu, hilo swali ukiniuliza jibu lake lipo kamili. Nika automatic.
Nakubali.
Yeah.
Tayari milango imefunguka.
Yeah man, yeah man.
Sasa umerekodi ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Ngoma nilizorekodi before sana huko nyuma before. Nishafanya mziki man. Ndio maana nakwambia nishafanya mziki. Nishaingia studio moja ambayo alirekodi Baba Levo. Yo, inaitwa Great Touch Bakuza. Kigoma pale.
Kwa Bakuza nishafanya. Kwa kipindi kile nilirekodi ngoma kama sita hivi, sita. Nilikuwa mpaka na madancers man.
Mm.
Yeah, lakini nikaja nikaacha kutokana na familia yenyewe nakatisha tamaa. Yaani ndio maana nasema yenyewe usisikilizage mtu kwenye mambo yako.
Mm.
Hebu fanya kitu ambacho kichwa chako unakiona kinakufikisha mahali fulani.
Mm.
Lakini ukiindipu kwenye familia kwamba ukaishout ni gani ukawasikiliza kwa kila kitu, asi kuna vitu vyako vingine vinaweza kufeli au ukacheleweshwa kupata kitu fulani.
Nakubali sana.
Yo, man.
Feli.
Yo.
Sasa mbali na kuimba pamoja na kuigiza, ni mbanga gani zingine ambazo unaweza ukafanya kazi?
Mimi ni mkorogaji, hamna kazi ambayo, yani kazi yote ambayo ni halali ambayo inanifanya mimi nipate jacks siwazaki.
Mm. Mm.
Any fact job.
Mm.
Yani ambayo inanifanya mimi naingiza jacks. Hata ukiniambia kutoa mtaro, mimi nasafisha mtaro vizuri, yani nausafisha unakuwa piu.
Mm. Kuisha baba.
Yani nausafisha yani ukija unasema ndo wewe na ndo huyu huyu mimi. Man, yani siwazi. Yani sijui eti nianze kwa macho macho, sinaga hizo. Ili mradi mkono uende kinywani.
Mm.
Yo.
Vipi kuhusu familia sasa?
Familia hapo. Mimi nilikuwa nishamwaga kuishi
Mm. Kwamba umeoa
nilishaoa Mpemba man.
Mpemba, Zanzibar,
Ya Zenji. Zanzibar.
kavuka maji kamfuata muuni.
Sasa nataka nikwambie mahaba.
Mm. Mm.
Nenda Zenji na chorondo chali yako.
Mm.
Wewe unataka mahaba?
Mm.
Nenda Zenji. Oya, mimi nilikuwa nafanyiwa yenyewe scrub hii sura. Nilikuwa naendesha toyo narudi nyumbani naambiwa babaka hapo yenyewe.
Mm.
Nasukuliwa hii sura chali yangu inakuwa piru kama ya mtoto amezaliwa juzi. Hiyo ni karafu, sijui ni karafuu, sijui ni nini kitu ni nato inasumbua kiasi lakini oya.
Mm.
Oya, acha tu chali yangu sema mambo yakawa yenyewe, nikatoa zangu taraka zake.
Mm.
Kapita hivi.
Talaka kabla ya pengo sasa.
Kabla ya pengo hiyo ni before man.
Mm.
Hiyo ni before. Nikampa zake talaka. Huyo ndo mke ambao nilioa kwa ndoa.
Mm.
Nilioa kabisa kwa ndoa. Make nilimpaga mimba nikaja zangu huko. Niliporudi nikang'ang'ania, si unajua Pemba na.
Mm.
Umempa we ndo umempa? Naambia hapana, sio mie.
Mm.
Sasa ni wewe. Nikamwambia sio mie, sie tuamwachia Mungu yake.
Mm.
Baba ukisikia tuamwachia Mungu.
Alafu Pemba tena.
Afu Pemba man.
Mm.
Yaani ni wanakani Amin. Amin. Oya baba inahama. Inahama man.
Eh.
Mbona nikaanza kusikia chango la uzazi? Nikapiga simu moja jamani inahama man.
Eh.
Mbona nikaanza kusikia chango la uzazi? Nikapiga simu moja jamani nimekubali ni ya kwangu. Kwa mtu akatoka Zenji.
Mm.
Yeah, akatoka Zenji akaja bara.
Mm.
Nikaoa.
Mm.
Mambo akawa yenyewe, nikamgia taraka zake kapima.
Mm.
Nikaja
Una watoto wangapi sasa? Au yule ndo mtoto wako pale?
sasa yeah, that is my son man. Yeah, that is my son.
Mmoja tu.
Naweza nikawa na wawili lakini wewe wa pili ana changamoto kichele, ila tutajua mbele ya safari.
Una uhakika?
Yeah man, but huyu ni ndo mwanangu ambaye
Mm.
nampenda sana. Nampenda sana in short. Yaani sasa nisemeje? Niseme vipi? Kwa sababu sasa nampenda.
Na yule pale ndo la mama ni yule alomshikilia msosa pale.
Yeah. Hapana, hapana, hapana.
Mm.
Yule ni mkulima kala mbegu.
Mm.
Yeah, yule ni mkulima mwenzangu. Sisi wakulima bana, si familia ya wakulima.
Mm. Mm. Kwa hiyo kwenye familia una mtoto mmoja na huyo mwanamke ambaye umemwacha. Basi.
Yeah, huyo mwanamke ambaye nilimwacha ndo huyo mtoto. Ndo nimezaa naye mtoto. Amenipa hiyo changamoto.
Yuko Pemba huko.
Hapana.
Mm.
Huyo mwanamke ndo mwacha, sio huyo ambaye nimezaa naye.
Mm. Ah, ulikuja ukapata mwingine. Story yake ikoje?
Ni Stori yake bana, huyo mwanamke unanifanya nikumbuke vingi yani, lakini
Twende baba. Jiachie.
mimi nishai kupendwa na mamanzi wawili hapo, wote wana majina sawa. Huyu anaitwa Tausi na mwingine Tausi. Yaani alafu Tausi akanifumania niko na Tausi. Kwa hiyo Tausi akaniuliza unafanya nini na huyu? Nilikuwa nimeshika peni, nilijikuta nasema ananifundisha kuchora.
Yo, man.
Ananifundisha kuchora. Anakufundisha kuchora. Ananifundisha kuchora. Yaani shoti huyu mwanamke ni mpambanaji. Yeah, ni mpambanaji na ananipenda really. Yaani ananipenda kiasi kwamba mpaka nikaamua kukimbia.
Ulimkimbia kumbe?
Yeah, niliamua kung'oa migani.
Sio kwamba alikuacha.
Ndo humo humo kwenye kuniacha kwa sababu ya toka nilipopata mapengo. Changamoto. Ni changamoto man. Toka nilipopata mapengo ni changamoto. Mambo hapakaliki, makelele. Nini shida? Tatizo ni meno. Meno tu. Kweli. Sasa nini moyo ili utulie ni nini sasa natakiwa ufanye?
Inabidi move on.
Hiyo mimi naipenda nafsi yangu man, ikabidi nichukue hii changamoto, nikatoka Dar es Salaam nikaja zangu Chuga.
Kwa hiyo baada ya show sasa ile ya Churchill, video zilikuwa viral sana. Haja kutafuta
Usishangae hata kesho kutwa yuko hapa.
kama naona mrudishe vizuri tu.
Yeah, nampenda. Ni shoot yani. Yaani ni kweli nampenda na ni familia. Nimeishi naye miaka 4 man. Miaka 4 yote nimeishi naye. Kwa hajui hana ambacho hakijui kwangu. Hiyo na mimi hakuna ambacho nakijua kwake. Na nina imani hata mwanangu pia atakaa kwa amani, atatulia, atarelax. Na mimi mwenyewe ndio kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kwenye maisha yangu. Nikaenda mwanangu yuko hapa, na mama yuko hapa. Life will go. We go. Hivyo.
Okay, ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwako?
Vipo vingi. Vipo vingi na nataka msivijue.
Kimoja tu.
Asi nataka msivijue bana.
Kimoja tu ambacho ni kizuri ambacho tunaweza tukashare.
Basi. Mimi nishawahi kukamatwa. Nishawahi kukamatwa. Naambiwa mimi sio mtizi.
Kigoma huko.
Hapana, dizi. Naambiwa wewe sio mtizi. Nini? Wewe sio mtizi. Really? Ila nikaja kuambia je, nipelekeni kwenye nchi yangu sasa ambapo mnaona mimi natakiwa niwe. Nipelekeni basi kwenye hiyo nchi ambapo mnataka mimi niwe. Kama mnasema sio mtizi, nipelekeni kwenye hiyo nchi. Mwisho wa siku akadhaa basi niliwaimbia nyimbo moja hiyo. Nikaonyesha kwanza ndui. Unajua mtizi?
Ndio ipo au ndo zabwa na hii nani tatua
Mtizi bana. Sijui hata iko wapi hata, ndio ngoja nitafute kwanza.
hii hapa.
Mtizi bana. Mtizi bana lazima uone, lazima uwe kwanza na hii kitu.
Ndui mkono wa kulia sasa.
Hii kitu ni ya muhimu. Yo man, hii kitu ni ya muhimu sana. Wakaniambia niimbe nyimbo ya taifa, nikasema mimi nilikuwa nasimamaga. Kuna zile option unaamua zako kusimama ile Mungu ibariki. Nasimama zako. Akasema wewe sio ile. Niliwavulia t-shirt nikamwambia sasa nyie, hiyo hapa. Nataka nini tena kingine? Kingine mnataka nini? I'm legend TZ man.
Yo man.
Yeah man, ni Tanzania. Tanzania man.
Wakakubali.
Yeah, kwa nini wasikubali na kati that is symbol? Hii ndio symbol man. Kwa lazima wa appreciate, wali appreciate na mambo yakakaa pale.
Nakubali sana. Sasa tuswitch hadi kwenye ile show ya Churchill Show ambayo ulipiga pale.
Yo.
Baraka zikaanzia pale na vitu kama hizo hapo.
Yo.
Baada ya ile show sasa, vitu viko kama vilivyokuwa vinasemwa pale au watu pale walikuwa wanatafuta tu kwamba tuonekane sisi tumesema?
Kwa hilo Siwezi kulizungumzia. Yeah, kwa hilo siwezi kulizungumzia. Hebu tuone kwanza, tuache muda ongee kidogo.
Wale walioambiwa kuwekea meno walisema immediately, yani chap kwa haraka. Imekuwaje?
Protocol zipo zinapangwa. Na baada ya muda kidogo mambo yote yatakuwa yako papiliash. Si utaona decoration. So hizo midley hiyo imepitia kwenye pengo, wanasemaje?
Ile immediately.
Hiyo hiyo loisema hiyo hiyo na yani chenga.
Chap kwa haraka.
Hiyo man. Na imani yani kwa hiyo uloisema. Ngoja tuone hapa kati na kwa ni gani. Na imani mambo atakaa papi na nitacheka, utasema kweli itakuwa hiyo uloisema.
Sasa ukishatoa meno tuna Black Pengo inabidi tuliache.
Hapana.
Au utakuwa unalitumia tu kwenye baadhi ya vitu.
Sasa si umeona ile ni kitu ya kupachika, naweza nikaenda nikachomoa, nikaja nikapachika. Kwa hiyo pengo the way ni automatic symbol ya kwangu.
Nakubali.
Yani ni symbol ambayo inaishi. Man. Kwa hiyo yani hata kama taweka hii decoration, tafanyia hii decoration itakuwa ni black silver. Yeah man, yani jina lile ambalo lilikuwepo. I mean linarudi.
Na wale mademu waliokuacha watarudi pia kama meno yanavyorudi.
Kama meno yamerudishwa tena ya expensive. Meno ya expensive man. Sasa je, wale walioniacha kipindi hicho ni mapengo, si watarudi ki expensive expensive?
Nakubali sana. Ghetto tunakulipia mwaka mmoja.
Yeah man.
Alisema Pastor Kapora, I mean, alisema kwamba tunakulipia ghetto mwaka mmoja.
Yeah.
Ndio sababu imekufanya ukahama huku uhamie huko chini.
Ah, hapana. Hapana, sababu ilinifanya nisilale lale sana humu ni kama hiyo changamoto ni manigas wangu wenyewe, lakini wananifanya mpaka nachukia yenyewe kitu langu ni gani.
Wanakuibia sasa.
Wanaanza kuleta mambo ya kiwaki tena hapo, inakuwa ni mwaki tena kwa muuni wako tena unamfanyia muuni, wewe sio muuni bana. Muuni wako mfanyie muuni, wewe ni muuni kweli?
Sio muuni.
Yeah, wewe sio muuni.
Hivi tafsiri ya muuni wewe kwako unaweza kuitafsiri
Muuni ni mshikaji wako.
ukaribu?
Yaani kwangu mimi ninavyoitafsiri, wewe ni muuni wangu. Yaani wewe ni muuni wangu. Uhuni sio uhuni kama watu wanavyojifanya. Wewe ni muuni wangu. So nikisema ni muuni wangu, wewe ni muuni wangu lele. Wewe ni muuni wangu. Kama umekuja hadi hapa, wewe ni muuni wangu.
Mtu positive.
Yaani mtu poa man, ni mtu mnyamwezi, yaani mtu ambaye hana mambo mambo mambamba, ni mshikaji wako. Wewe ni muuni wangu. Iko hivyo man, mimi ninavyoielewa. Lakini wanavyoidefine different ni kutokana na hizo situation ambazo wao walidefine wao.
Nakubali sana.
Yo.
Ulitunzwa sana pale jukwaani. Hela zilikuwa ni nyingi sana.
Yeah man.
Na nyimbo ile ilikuwa inamwimbia Mungu. Hauoni kuna namna inabidi tumrudie Mungu kwa sababu kaonyesha njia kwenye kile ambacho ulikuwa unamfanyia pale stage.
Na ni sahihi. Ya, ni sahihi mamen. Mimi mbona Mungu niko naye, nimrudie wapi na kati niko naye?
Rasta sasa.
Sijawahi kumwacha.
Yo.
Kwani hizi nywele amenipa nani?
Mungu.
Sasa wewe unaniambia rasta zimefanyaje?
Si ndo unaamini kwenye rasta?
Ah ah. Kuwa rasta ni rasta pia, lakini hata Mungu, Bwana Mungu hakukatazi mtu kumsifu ukiwa na rasta. Ah ah, sio kweli. Mungu hakatazwi, hamkatazi mtu yoyote ambaye anamsifu akiwa kwenye muonekano wowote. Mungu haangalii personality. Mungu haangalii the way una rasta. Mungu anaangalia moyo. Moyo ndo anachoangalia yeye.
Nakubali. Mara mwisho kwenda kanisani lini?
Asikumbuki tena.
Nakubali, chukua hizi hapo. Hizi. Kwa hiyo kumbuki mara ya mwisho kwenda kanisani.
Ah, sitakuongopea.
Sema inabidi tuanze kwenda.
Yeah. Ah, si lakini.
Vipi pale chini walikutunza shilingi ngapi?
Ah, sasa mimi nishakuwa Mchaga sitajagi hela.
Niliona $100 ile nilikuwa naionyesha hadi kwenye clip.
Hiyo ni hiyo hiyo, hizo zingine
Tukavuta pixel.
tukavuta aka nikaonyaje kakuongea na wakuu.
Baada ya ile show lakini.
Baada ya ile show. Kwa sababu ile pale nimepanda stejini sina hata simu.
Tukavuta.
Simu nilikuwa sina hata ile kivunja. Si ndio nilikwambia ilipitwa hapa ni gani? Kwa hiyo baada ya ile show tukavuta pixel.
Na hapa ashaniambia nipige picha alafu kuna zawadi zangu humo kwenye hiyo pixel. Kwa hiyo yani ni unyama, aka nika decoration nikakuongea na wakuu.
Nakubali.
Aka ka decoration ni kwa ajili ya wakuu. Ndio maana ile Churchill Show the best of Tanzania. Yaani ni best Tanzania. Yaani Mungu awazidishie kwanza, afu awazidishi kuongeza maarifa, wawe wanarudi wanarudi kila mwezi mwezi, ingekuwa wanafanya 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 fanya. Yaani ingekuwa papi ya oya.
Yule mmiliki wa Churchill unamwambia nini?
Mimi naweza nikasema cha kwanza appreciate sana. Halafu Mungu amzidishie, ampanue mawazo, azidi kumuongezea, yani kwa sababu anachokifanya ni the best man. Yule ni mtu ambaye anatoa mtu from scratch. Umeona? Anamtoa mtu from scratch, anampandisha, anampandisha, anampandisha. Hasa kama mimi nilikuwa sijawahi kupanda hata kwenye platform kubwa kama ile. Leo mpaka dunia niseme labda wananijua, Afrika najulikana. Unaona ni afu ni usiku mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni big thing. Ni, na Mheshimiwa Paul Makonda RC, oya man, tuna mkuu wa mkoa Chuga.
RC.
Chuga tuna mkuu wa mkoa man. Ni mkuu wa mkoa kwanza, anaishi na vijana, anaishi na wazee, anaishi na vikongwe, anaishi na wauni, wauni wale unaojua sasa wauni, anaishi na watu wenye akili zao timamu. Wewe mtu muogope, ukikutana naye ni Mungu kakugea. Kwa sisi wanachuga tukubali tu tuseme Mungu ametushushia amani, Mungu amemshusha na ni zawadi yetu. Kwa ni big up sana kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Yaani hicho kitu ndo nakisema kila siku hapo watu hawaelewi. Mwenye macho haambiwi tazama, ila vitendo vitamfanya ajue tu kwamba naona.
Sanaa ya Arusha, wasanii wa comedy pamoja na waimbaji, kunaye love yoyote kama vile washikaji wako da wanasema Arusha kuna love sana, wasanii wanapendana?
Kwenye industry hamna love.
Chuga hamna love kabisa.
Iko wazi. Kwa nini mimi ni Rasta man? Mimi naongea ukweli. Mimi naongea ukweli. Ukiniona mimi piga shida, mimi niko really ni mimi nanyoka hivi, hamna love. Lakini wana love za usoni. Moyoni mwao hamna kitu. Yeah man. Hamna kitu kabisa. Lakini ingekuwa wasanii wa Chuga wana love man. Love iko kabisa ni oya mamen, Chuga ni ya moto. We Chuga ni ya moto. Chuga haifananishwi na mkoa wote TZ. Chuga ni Chuga tu, lakini watu waliopo Chuga hawaelewi. Kama mkiweka hii combination ni dunia. Mbona Chuga ni nchi ndani ya nchi?
Nakubali.
Nataka nikwambie Chuga ni nchi ndani ya nchi. Sasa kama hii nchi ndogo ikiweka love haya iliyopo ndani yake watasema nini?
Nakubali sana.
Yo man.
Chuga kuko na washikaji wengi sana ambao wanapambana mtaani. Wanaimba kama wana rap big time, noma sana.
Yo. Yo.
Unawaambia nini sasa? We tayari ndo gari lishawaka.
Yo man.
Unawashauri nini?
Kwa sababu mi moto ishalia. Moto imelia. Mimi cha kuambia, amini kwa unachokifanya. Yaani ukiamini kwa unachokifanya, yule Mungu hapo juu sio Shabani. Huyo jamaa hapo juu.
Wala Mungu sio msosa.
So Msosa man, so Clayton Katias. Man, huyo hapo juu ni kweli kwa sababu anakuona wewe na nafsi yako. Lakini wa nje anakuona wewe zewe nje, nafsi yako ndani haionekani. Lakini yule wa pale juu anakuona wewe nje mpaka ndani kwako. Kwa hiyo the way ni kuhustling, hustle, amini kwa unachokifanya, don't give up. Moto moto, yani moto kwanza inatakiwa ile ndani yako kabla hata kulia kwa mioyo ya watu. Inatakiwa kwanza ile ndani yako. Ukiamini kwamba moto imelia, Moto itakuja kulia hata kwenye mioyo ya watu tu wenyewe. Kama hivyo.
Unyama sana.
Yo man.
Kama nitamaliza interview haujamtaja Msosa kwenye career yako, itakuwa umemkosea sana.
Yeah.
Ilikitajwa neno Msosa, unaweza kuongea nini kuhusu juu yake?
Sana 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 sana. Yaani ikitajwa neno Msosa, Msosa ni mtu ambaye ana upeo wa kuangalia kule. Yaani future ina round kwenye kichwa chake. Yaani unaweza tuka hapa lakini anawaza kule.
Out of box.
Yeah. Yaani hiyo ndo kitu ambayo nishamsoma Msosa. Kwa sababu hata haya ambayo yametokea kabla yote alikuwa anasema sana. Maki kuna siku tulienda kwenye interview hapa Arusha akamwambia Mega, Mega, naona Black Pengo anashika hela, anatoboa kabla. Anatoboa kabla. Mega akasema, yeah, hata atoboe kwa sababu yupo chini yako, kwa nini asitoboe? Tuko kwenye show ya Mkulima Kalambegu, show ile pale. Show ile. Alisema hivi, Black Pengo mpaka mwezi wa 12 watu watakuomba selfie, watakuomba picha. Mpaka leo chali yangu yenyewe hizo selfie selfie.
Kwenye mkesha ulitisha.
Oya.
Kwa hiyo Msosa anaweza akawa ni nabii aliyotumwa kwenye maisha yako.
Yeah, yani sio kwenye maisha yangu tu. Yani sio kwenye maisha yangu tu. Yani ni nabii alokuja kuokoa vipaji niseme. Na yeye pia yupo kwenye ile ile protocol. Unaona kitu akina Churchill wanachokifanya, the way hata Msosa ndio hicho anachokifanya. Kwa hiyo ukibelieve, mbona ni mbali anakuona.
Ukampa na jina aitwa Anko sasa.
Ni ankali.
Ankali Msosa.
Ni anko. Sasa yule ndo anko na ndo meneja wangu. Ni anko pia na ndo meneja wangu pia. Kwa everything is papi ya shash papi.
Nakubali sana. Wakati tunaelekea kumaliza maswali mawili kama sio matatu ya mwisho ya kizushi.
Yeah.
Ukiwa unasikia mtu anakuambia twenzetu nyuma ya jengo la Techno, wewe kichwani kinakujia nini?
Hizo changamoto. Ase naambia nenda mwenyewe kwanza. Wewe nenda, wewe nenda. Uko nyuma? Uko nyuma ni kweli.
Ushawahi kupata huduma pale? Hata ya malazi.
Hapana.
Haujawahi kabisa.
Hapana kwa kweli.
Ukiwa una stress, moshi au liquid? Unapiga moshi au liquid? Ni moshi. Stress zinakata kabisa.
Moshi. Naenda Moshi kwanza. Naenda Moshi. Nikienda Moshi. Man, Moshi pako papili. Moshi. Moshi pako ash papi chali yangu kwanza nakuwa niko papili. Ni gani? Ash papi. Ni automatic.
Nakubali sana.
Yeah.
Nitajie listi ya makomedian watatu bora kwa muda wote.
Kwa kwanza ni Clayton Curtis Msosa.
Ankali sasa.
Ankali. Mwenye comedy 255.
Wa pili, hiyo ni overall Tanzania nzima ujue.
Yeah. Wewe umesema TZ. Ndo namaanisha. Yaani ndo namaanisha sio kwamba ni gani.
Tanzania wa kwanza ni Ankali Clayton Msosa.
Clayton Curtis Msosa, that is genius man. Ana special tatu.
Wa pili?
Special anazo ngapi?
Tatu.
Na ni wachache wenye special tatu. Kwa hiyo unaweza kuangalia tu kuna genius huko ndani yake. Ya pili Leonardo.
Leonardo.
Yeah, Leonardo man.
Watatu.
Hallelujah.
Wanne.
Watatu sio.
Sijakuona huko. Sijakuona kwenye hizo.
Wapi?
Hata comedians unapiga.
Mimi napiga hadi comedian.
Wewe utakuwa kwenye 10 huku 15 sasa.
Huko kwenye 10 bado. Bado mimi nitakuwa huko kwenye 4 4. Au si ni watatu nimesema. Sasa wewe wanne ndo Black Pengo.
Hapo sijamuona Joel Master.
Sasa kama na mimi sijamuona ni
TX Dula.
wapo bana, ni wengi sasa ndio wanafuata.
Nakubali. Ile listi Ya ankali aloweka ile.
Yeah.
Nadhani siku nikutana naye swali tamuuliza. Ile list ile ya comedy ambayo anarudia joke. Unaona Juma Jicho aliwaka sana. Wewe unamwambia nini Jicho?
Ni macho.
Kuna mtu alisema jicho huko Itano watu wanakula jicho, unajiita jicho da, karibu kwetu ni chakula. Wewe unamwambia nini?
Na mimi cha kumwambia ni gani yenyewe, kurudia rudia hizo changamoto ni changamoto.
Kwa akubaliana na ile list sasa.
Yakubaliane na hiyo risk kwa sababu iko hashtag na iko automatic, kwani ni mwongo? Siko wazi. Sasa natakiwa ajifunze kutokana na makosa. Yaani naombea kikubwa, natakiwa akae chini atulize medula, atulize, aandike. Material yapo mengi man. Alafu unajua kitu kimoja, sijui eti brandi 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 brandi. Nikwambie kitu, joke. Jokes zinatokea kwa watu ambao umeron nao. Wewe ukitaka kukaa peke yako peke yako unalinda brand man, hapo wewe ni comedian. Na make sense.
Na
Eh? Kwa hiyo ukikaa na wana kitaa mtaa unakujua ni gani ni gani ni gani. Oya, kuna vitu vingi unadaka. Vitu vingi unadaka. Sasa unajifungia ndani yenyewe brand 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 why? Really? Eh?
Nakubali sana. Sasa big time kwanza.
Yo man, yo.
Umetisha sana.
Yo Ash pa.
Sasa hivi una mashabiki wako unajua eh?
Yeah man.
Wapo wengi sana.
Yo.
Hebu ongea nao, waambie kitu chochote tu.
Yaani kitu cha kwanza ambacho nataka kuambia mashabiki wangu. Yaani mko mahali sahihi. Yeah. Hamtajuta kuwa mashabiki zangu. Alafu cha pili, nataka niwapeleke kwenye vyote. Yaani mashabiki wangu muwe mnashabikia mziki na mshabikie movie, mshabikie comedy. Yaani the way tumekuja kutengeneza vitu ambavyo vinatakiwa viwe vitu kwenye industry man.
Unamalizana nao hivyo.
Yaani hicho tu. Na nawashukuru sana man. Nawashukuru sana kwa ni gani. Oya, ni mengi sana yani yenyewe ni mengi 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 mengi.
Hivi hebu tupe hata mistari miwili kwenye nyimbo yako ulio perform pale kwenye Churchill Show. Miwili tu.
Miwili.
Miwili tu, mitatu fulani.
Nilikopita kuna nuka, ukuta nimesharuka. Sometime ninanguka ila bado ninanyanyuka. Walo drop down tumeshawazika chini, ni haso tu but na usiulize kwa nini. Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, mwenye enzi, sisi sio walinzi. Kama kuomba tunakuomba wote, sometime tuna tune na lugha zote. Yo.
Nakubali sana, big time sana.
Yo man, yo Papi Liash.
E bana, hapa ndipo ambapo Black Pengo watu wanamtambua kama Hushpuppi.
Yo. Yo. Yo Papi Liash.
Ndipo alipokuwa anaishi.
Yeah man.
Michoro fulani Unyamwezi, picha.
Yo.
You see? Mimi nimempenda huyu binti. Alafu usiniulize kwa nini. Na ili TV mimi naamini ni bovu hili. Ndio maana limewekwa hapa kuwaone wachukue. Hii ni Usiku TV. Endelea ku subscribe, ku view pamoja na kucomment, usisahau kushare pamoja na kulike. Mimi naitwa Myahudi mwenye asili ya Bongoland. Tunakutanaga hapa kwenye Usiku TV. See you next time.